Welcome back to bro, na mapenzi imekutesa. Kwani rada? Ngoja, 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 ngoja. Yaani leo uliamua tu topic ni mapenzi, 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 ati mapenzi ya wazazi na mapenzi yetu ya sahi.
Mimi nakuja kuokolea muri wangu.
Kwani
Muri wangu anafanywa damages bana.
kwani rada, kwani rada?
Ah?
Rada. Welcome back into our YouTube channel. Here we go by the name MABOYZ Podcast.
Ma boys podcast siku zote.
Manze, manze, ka uko rada, make sure umesubscribe.
Like and share.
Manze hapo hivyo share.
No comment.
Tulisema muambukizie wengine tu hii video.
Mwambukishie si mwambukizie.
Muambukizie tu watu wengine.
Mwambukishie, si ndio ulisema?
Watu wengine tu iende viral.
Iende viral.
Viral. So guys, leo venye tumeamua tuingie into the channel, tumeamua kuongelelea sahi venye kuko mapenzi ya sahi, mapenzi ya kila vidavi, mapenzi ya dou, na mapenzi ya nini, na mapenzi ya kitambo ya wazazi yetu, mapenzi old school.
Ukileta ufala unakula mapanga.
So acha huyu jamaa tupeleke mapenzi ya old school.
Oya, ndio nikiona nywele ya grey mahali.
Acha tupeleke na mapenzi ya old school.
Eh, saa mapenzi ya old school ilikuwanga genje.
Atupeleke na mkuu.
Eh? Ungepata watu wanabishana alafu wanaketi chini wana reason kwa watu wakubwa. Ya siku hizo before mreason mshatusiana hadi kwa rodi. Mti mzima anajua mko na vurugu. Eh.
Jo.
Unaona hapo watu washaanza kupigiwa na 9111.
Iko tu fiti lakini hapo itabidi juu ni wera.
Bana.
Sorry manze. So venye nilikuwa na kushow, mi hadi saa hii nikisema mapenzi ya saa hii na ya kitambo, naweza sema mapenzi ya saa hii kuna place ina bamba na kuna place ina bo.
Kuna place na bo.
Na nitakupatia topic mbona inanibamba sana na mbona inanibo somewhere.
Ya Mayangens.
Kuna pali deep sana inanibo. Na sasa shida na nashanga. Yaani sijui yani kai Jesus. Sijui chenye.
Eh, imebaki tu shatajaisa.
Sijui. Bana, imebidi tu hadi manzee guy. Yani mapenzi imekataa kunilocate kabisa.
Dali, tafuta pesa.
Imekataa kunilocate kabisa.
Tafuta pesa. Watakuja ukiwa na gani.
I'm broke but I'm not poor.
Akili mtu wangu.
Mongolize. Mongolize makosha.
Akili mtu wangu.
Makosha sasa. Sasa venye tulikuwa tunasema, nirudishe old school kidogo.
Rudishe old school.
Bana.
Eh, sa old school watu keti chini wana reason. Eh, ya siku hizi bana. Hii ya Mayangens, hii yetu ya majenzi, kwa urongo.
Bana hii nao ni
Unapata unaitwa stepfather. Ndio ujue kuliendaje.
bana.
Lakini daily ukiingia kijana unaambiwa ni mtoi wako.
Jo. Kwanza siku hizi manze shida ni tena siku hizi sahii na hii venye kuko wase majenzi wengi hawana ganji.
Economy. Jo.
Inakuwa wao hawezi pima DNA. Sasa kuna wase wanalelea watu huku nje. Kuna wase wanalelea watu huku nje vibaya sana. Guys, kama una doza DNA jua ngori utaekelelewa.
Mbaya sana. Kopa loan.
Utaekelelewa uko peke yako.
Kopa loan.
Kwanza hii Nairobi, watu mko Nairobi. Kwa hiyo shimo ingi peke yako.
Shimo mnaingianga mkiwa.
Ai.
Si unaingianga peke yako.
Peke yako aje?
Wewe ushaona shimo imewekwa kidabodeka kuna wajuu na chini.
Nini? Kuna kuingia peke yako kwa hiyo shimo brother.
Unaingia shimo peke yako.
Sai kwanza kuna mtu anaingia shimo yako.
Si ukiwa na ukidi unaingia.
Kuna mtu anaingia shimo yako ukiwa hapo ukipiga tu mdomo, unapiga mdomo. Haya, sasa tuingie venye nilikuwa nakushow. Ni nini tena old school? Ama nikulete sahi mape kitu inanibamba sahi kwa nini?
Abu tulete.
Ai, sahi kitu inanibamba na mademu wa sahi. Si ati nini lakini ya mademu manzee. Ama mademu wako fiti kwa huko hivyo kwa bed.
So unapenda side ya sekete.
Huko kwa bed, huko kwa bed ama dem. Si ati nini? Kwani
Wewe side ya sekete ndo unapenda.
hata kwanza waliumbiwa nini?
Si kutoa stress.
Amapiano. Amapiano nakuambia.
Kwanza mkiwa kwa keja mabati.
Usitake ambiwa na msee kitu. Amapiano.
Mkiwa kwa keja mabati, mwenye ako huko kando.
Usitake jua. Amapiano, amapiano. Hiyo ni point ya kwanza.
Point ya kwanza.
Nipeleke old school tena once more. Nikwambie ubaya, acha nikwambie ubaya juu already naona uko slow. Usikue slow. Usitake it slow.
Leo naona unataka control show mzima peke yako.
Nataka uchangamshe. Ndio hiyo, ndo nakushow, nataka uchangamke tu manze, unipeleke nayo.
Bu control. Control, control. Leo naona show unapiga peke yako.
Silalishe. Ndio hiyo sasa, ndo nakushow. Ninaingia ndit. Nikiingia ndit, si mtoto na cheki ndo mtoto. Napata mtoto namlea fiti.
Ushaanza tabia za Kiraivanny huko.
Niko na ganja ganji, si ati sina ganji.
Ushaanza tabia za Kiraivanny.
Nampatia ganji, nampatia ganji, na simp na ganji.
We ni simpa.
Lakini mtoto ni nani?
We ni simpa.
After all the effort, wanaanza at men will always be men. Na tulikuwa na yani ni anasema men are dogs, anasahau babake ni men.
Men are dogs.
Eti men are dogs, anasahau babake ni men. Kwa hivyo babake is a big bulldog. Ama ni
Huyo nasikia kuna mwingine aliulizwa babake ataboeka saa ngapi. Men are dogs.
yani hadi
Lakini inaeleweka.
inaeleweka, inaeleweka. So mapenzi ya saa hii alafu tena mapenzi ya saa hii ni mapenzi pesa. Kama una pesa. Unajua kitambo mapenzi ilikuwa real, unapenda mtu ya ukweli.
Bana, oh, ya kitambo ilikuwanga tamu. Acha venye siku hizi mnapigananga simu.
Siku hizi hakuna,
Old school, ya old school ulikuwanga unarusha mawe, unajua pale mpo wako anaishi.
mnaandika male.
Akisikia hiyo mawe imegonga hivi, ai, ajua ni masaa ya kutoka. Ambia mokoro nimeenda kanisa.
Buda unanipigia story hadi nasema
Ambia tu mokoro ameenda kanisa.
Unanipigia story hadi nauliza kwani tuko na ancestor na sijui.
Si ulikuwa unataka kusikiza story ya old school. Si nishakupeleka na rada ya old school.
Huyu jamaa ampigia story hadi nashangaa kwani tuko na nani? Mkuu.
Nishakupeleka na rada ya old school.
Hebu nipeleke tena na rada ya old school nyingine tena.
Sa alafu naona old school, naona siku hizi si nyinyi mnaendanga date, sijui mnaenda sijui five star hotel. Kitambo mngepelekana kwa shamba mkule matunda hapo vifiti. Eh?
Na maisha inaendelea na mko healthy.
Na maisha inaendelea. Ai, sasa mnatumia vitu expensive bana.
Mnakulana kwa kichaka.
Bana, wakitaka.
Ile na ewe old school, old school ile bana.
Si unajua nyoka inapenda pali kuna joto. Sasa nimeenda nimeenda. Nimeenda nimeenda.
Kali. Old school bado tuko old school.
Old school, kitu ingine funny ya old school. Tulishawasema hiyo part ya kureason.
So ipande old school naona hadi siku hizi wamama
Marriage zilikuwa zinaendelea.
bas.
Sasa unajua siku hizi mi nahangaika.
Alafu madhe anakaa kwa marriage yake sana.
Jo.
Alafu ipande ingine unapata si wengine tumezunguka karibu ndoa karibu nne.
Buda, kwani umezunguka ndongo?
Uko kwa Masi, uko kwa Esther, uko kwa Soni, uko kwa Njeri, acha tu.
Noma. Kwani umezunguka kwa ndoa ngapi huko nje?
Sijasema mimi si nilikwambia hapa naongelea bro yangu pia. Sitaki ende viral.
Enyewe ongelelea ndugu yako asikuja ende viral tena kesho na kesho.
Sitaki ende viral. Bana. Sasa si mimi ndo nilikuwa sasa tukatumsaidie jo. Jo venye naweza jiondoa.
Aya, warembo wa kisasa
Wabu mpeleke na tactics.
kuna venye yes wamechanuka. Lakini sasa shida ni wanasema mapenzi bila pesa iwezi. Yaani sahi kwanza kitu kingine, acha nikupeleke kwa hiyo point hapo nyuma kidogo kaa tujaisahau. Kitambo unajua relationship ilikuwa ni kitu mnakuja, mnapendana, mnaenda mnakaa, mnatulia, mna decide. Enyewe walikuwa wakaona decisions poa. Wanaamua tu, wana decide, wanaoana, wana chill. Wanasema sasa wewe ndio mtu wangu sasa. Siku hizi mademu wa siku hizi buda ni from Jonte to Brayo.
Umesikia wapi hivi? Voki.
From Voke to Brayo to Jonte.
Jonte.
To akina Vosti. Stivo lazima ako hapo tu. Stivo tu ako hapo tu mahali.
Hadi Leno iko hapo tu.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Noma msee. Alafu sasa unajua siku hizi nimerealize mademu wengi wako into money. Nisikudanganye, siku hizi buda mademu wengi wako, it's not all about love.
Nani hapendi pesa?
It's not all
Achana nayo. It's all about love.
Not all about love, man.
Ushakuwa na nini ya
Nataka kugeuka. Nilikuwa by that nikuwe mzungu.
Mayolo. Mkikuyu ametoka Mayolo.
Nilikuwa nikuwe mzungu ikakataa.
It's not about money.
Not all about money, man.
Sawa.
Hey.
Sawa dongo. Dongo tumekusikia dongo.
Sawa Njoroge. Tumesikia. Kioldo
Kikiold school.
Kiolodolodolodo.
Kiodorodoro.
Najua watu wa old old. Old old.
Ai, mimi nakwambia wacha siku hizi venye watu, wacha venye siku hizi watu wanapelekana nature walk.
Niambie, nipeleke.
Ai, kitambo ulikuwa unapelekwa river, unatembezwa river. Mnaenda mnapiga picha, nyi mnaenda road trip.
Siku hizi ni road trip.
Ati
Upeleke manzi dinner.
bas, sikia saa vitu kaa hizo. Si hiyo kitambo old school ulikuwa
Chicken in, chicken in lazima upeleke manzi KFC. Mama umweke kucha. Siku hizi mademu wako na qualities huku nje.
unaona saa old school haikuanga na old school haikuanga ina spend hivyo.
Ati uweke manzi kucha, uvalishe nini? Na by that kitu ngine, maboys muache kusimp huku nje. Unaweka aje dem nini?
DP.
Nywele. Unaweka aje dem nini? Unaweka aje dem nywele?
DP. Nywele.
Ati umpatie doza upkeep. Upkeep kwanza hata ingekuwa tu sawa, lakini kiasi ati umpatie sijui nini.
Allowance. Umesema pia allowance.
Na msiseme ati ni doa hatuna. Na hiyo time hujamuoa. Sisi sasa tumesema dem. Dem kwanza ati ako na kwake na wewe uko na kwako. Ngori jo. Unagongea. Lazima
Nakwambia kitambo haikuanga na haikuanga hivyo.
na si mlango.
Najua kitambo ungesimp ingeeleweka ni wewe ulifanya makosa. Najua hadi saa zingine ulikuwa unatafutiwa bibi na wazazi. Unaona?
Na wana agree unajua.
Na agree. Siku hizi ni wewe umezunguka
Lakini pia wazazi wa siku hizi wamelalisha.
umezunguka kwa familia tusikie.
Wazazi wa siku hizi hata hawako serious.
Umezunguka kwa familia, umekula mkuzu, umekula muanti, umekula msisi. Na bado kakula umo.
Kwani buda umekula?
Wewe ng'ombe.
Si ni venye nashangaa unanipigia story gani hii? Sikia, sikia.
Sasa mimi nakwambia hii part ya saa hii.
We listen.
But you don't.
Kali, kali mkuu. Sasa ndio hiyo tunarudi kwa nini?
Ukienda family gathering kila mtu anakujua.
Siku hizi hata manzi hakuna ati respect. Siku hizi respect ni gani mzee?
Respect.
Unajua kuna zile nguo demu anaweza vaa. Mimi naona napenda mademu anavaa skirt.
Mimi nilikwambia.
Siku hizi manzi anaweza kuja amevaa mimi nimesema skirt refu tu fit pale.
Nilikwambia. Nilikwambia.
Dress refu ya mademu wanakafiri.
Nilikwambia sasa mademu
Yaani hiyo figa imejichora na wewe.
unajua nitaenda nipachishwe.
Abanja tusikie.
Unanipiga ma cut off.
Ni venye pia wewe ujaribu kusikiza, sasa inakuwa tusikizani.
Nimekuwa kitu nikwambie.
Inakuwa sasa hatusikizani. Sasa ongea point yako.
Sababu umefanya dance sababu nikwambie.
Ongea hiyo kitu kikutoke.
Ilitoka, ishapotea. Labda nitafute tena.
Hii yako imenibamba.
Labda nitafute tena, ishanitoka.
Mi nimeamua tu ni chill, ni uongee tu ikutoke ndo nirudi kwa point yangu.
Ishanitoka. Nilikuwa nikuseme. Ah, imenitoka.
It is what it is, man.
It is what it is, man.
So guys, venye tumesema madem siku hizi, imagine hata madem wa siku hizi hawatakangi chenye wanataka, hawajui chenye wanataka.
Wanajua kenye wanataka.
Imagine aje umekuwa dem watete.
Sijakuwa dem ndo watetee.
Umekuwa dem watetee basi.
Sijakuwa dem ndo watetee. Mimi nakupea point. Unajua kuna wenye wanajua kitu wanataka.
Kuna wenye na unateseka uko single sasa.
Kuna wenye.
Hata hapa hivi kuna mademu wanakukrashia lakini bado wana comment wote wote.
Wagani hao? So comment. Wana comment, umeona wapi comment? Au wana comment ya kwa rodi.
Yaani hata uamini kuna mademu wanaweza comment juu yako.
Leo abu wa comment leo.
Mimi mademu ananikufia huku lakini shida niko single na shangaa kwa si mkuje DM yangu mi personally Lenoteacher.
Leo ambiwa comment. Waambie watatu.
Lenoteacher tu muingie pale IG tu Lenoteacher tu search tu Lenoteacher. Niko tu hapo. Tubanje. Mademu waamini hawajui chenye wanataka ndo nikulete kwa point yangu. Hizi zinaitwa aje?
Hizo. Zinaitangwa aje?
Hata hujui venye hizi wanaongeza eyebrows kwa eyebrows zingine.
Eyebrows ama ni
Wanakuja wanakuongezea hizi kwa zingine.
Eyelashes.
Uamini hawajui chenye wanataka, hawajui. Alafu ndo niambie ati wewe boy hawataongeza wewe kwa mwingine.
Nilikwambia.
Utaongezwa.
Kwambia watu walisema, mademu walisema their dress their choice. Ukaniambia hiyo ni story ya Facebook. So acha watu wavae kitu wanataka. Sawa. Wewe pata wako mweke fiti. Pata wako mweke fiti uvalishe venye unataka.
Papa guys, nimekula papa and that was end of me. Sina kitu ya kusema, sina, nimemwachia. Mwachia amalisie.
I'm taking a break. You are not going to see me here for a long time, but I will be around.
Young relationships. Mimi sasa hapo ndo naingilia, kitu hujaingilia. Hiyo inakuanga na cheat code ingine genje. Hiyo yenye iko na cheat code.
Gani, hebu nipeleke into it.
Dem ukipigia dem akuambie si kuanga karibu na simu juu unagongewa.
No. No, no, no.
Eh?
Pigie alafu akate si, ashike simu akwambia acha nitakupigia, alafu akate juu uliachwa. Sawa. Hiyo ni topic number 2.
2.
Tuna topic number Sawa.
3.
Ukimtumia message umwambie uko hapo nje ya gate kwao, anakuambia hadi si uko home. Huju unafanya nini?
Unagongewa.
Asante. Makofi.
Makofi tena.
Makofi tena.
So guys, that was the end of today's video. Make sure ume
subscribe download.
tena Yeye ngori. Hata nilikuanga nimesahau kuna kudownload. Bana, muwatch video yote manze kukiwa kwa wifi manze. Usi download. Watch yote manze, watch tu yote. Lakini wale wa kudownload download, mimi sikwambii venye unafanya kwa nini yako.
Hey, ring the bell.